Na taarifa ya habari ambapo shirika la uzalishaji mali lililo chini ya Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT litaanza kutekeleza mpango wa kufuga samaki kwa kutumia vizimba katika bahari ya Hindi baada ya mpango huo kuonyesha mafanikio makubwa katika mito na maziwa mbalimbali hapa nchini. Taarifa iliyotolewa Ikulu Dar es Salaam imesema kwamba hayo yameelezwa na mkuu wa JKT Meja Jenerali Michael Isamuhyo baada ya kufanya mazungumzo na Rais Dr. John Magufuli.
Meja Jenerali Michael Isamuhyo amesema ufugaji wa samaki kwa kutumia vizimba umepata mafanikio makubwa katika maeneo mbalimbali nchini, hususan katika Ziwa Victoria.
Kuhakikisha kwamba vijana ambao wanaingia ndani ya JKT wanapata mafunzo yanayotakiwa, wanaelewa ili kuondokana na tabia ambazo walikuwa nazo kabla hawajaingia JKT. Wapende kazi za mikono, wapende kujitolea, wao wavumilivu na wao ni watu ambao wana nidhamu ya maisha. Hiyo moja. Lakini la pili ambalo amelizungumza ni kwamba kwa kuwa JKT ina maeneo mengi ambayo yanamilikiwa na JKT yenyewe, ambayo haya maeneo serikali imetukabidhi ili tuyatumie, haoni sababu kwa nini JKT iendelee kutegemea serikali kwa ajili ya kuwalisha vijana. Kwa ameniagiza nihakikishe kwamba tunafanya kila linalowezekana vijana wanapoingia JKT wazalishe mazao wakati wanajifunza hizo kazi za mikono, lakini wazalishe mazao ambayo watayatumia kama chakula na ziada iweze kuuzwa kwa ajili ya kuinua uchumi wa nchi.
Wakati huo huo, Rais Dr. Magufuli amefanya mazungumzo na mwenyekiti wa bodi ya shirika la hifadhi za taifa TANAPA, Jenerali mstaafu George Waitara, Ikulu jijini Dar es Salaam.